Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo tunaenda kuangalia, je, asiyetaka kukuoa au asiyetaka kuolewa kwako, je, utamonaje? Atasema nini? Ukiona haya manne amekwambia, amesema, ameyaonesha kwako, jua ni mtu ambaye hayuko tayari kwa ndoa. Unachotakiwa wewe ni kustuka mapema na kuangalia, je, nifanye nini? Nifungue milango vipi na nipate mtu sahihi vipi? Kitu cha kwanza ambacho atakuonesha ni unapomwambia kwamba ni lini sasa tuwe serious, labda tuende kujitambulisha au tuwe nini, anaweza kukwambiaje kwamba kuna uwezekano mkubwa. Ukimwambia hivi mahusiano haya tutafunga ndoa lini, au tutaoana kweli, au haya mahusiano yanaelekea wapi, tutaoana au tutafunga ndoa, anakuambiaje kuna uwezekano mkubwa sana, ila tusubiri kwanza, bado ni mapema. Yaani unashangaa hii ina maana gani? Anakuwa anahitaji akutengenezee mazingira uache ule userious kwenye ile jambo. Hata siku nyingine basi usiligusie, kwa sababu amesha kuweka wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa. Anakwambia kuna uwezekano mkubwa ili akutengenezee mindset ya kuridhika na kuhisi kwamba amekujibu, lakini mwisho wa mwisho anasemaje? Tusiliongelee kwa sasa. Hii ni kauli inayoonyesha kwamba hataki, hayuko tayari kwa sasa. Kwa unachotakiwa wewe ni kuangalia, je, muda wa kuolewa au wa kuoa umeshafika au bado? Kama umeshafika, kuwa na mtu wa hivi, ina maana bado unakuwa unasumbuka, unapoteza muda, unahangaika na kitu ambacho hakiko tayari na kitakusumbua. Lakini ishara ya pili au kitu cha pili ni yule ambaye hataki kukuhusisha kwenye vitu vyake serious na vya karibu yake. Nikiwa na maana gani? Unashangaa ndugu hataki kukuelekeza kwake, marafiki anakuficha. Ulishawahi kuona uko na mtu ambaye imefikia hatua kama ni kwenda kuonana na marafiki au na ndugu zake, anakuambia hebu nisubiri hapa kwanza, kuna rafiki yangu nikaongea naye au kuna ndugu yangu nikaongea. Yeye ni mtu ambaye anakuficha. Ukiona hivyo ni ishara kwamba ina maana kwenye maisha yake upo sehemu, uko pati, anahitaji, kuna faida anapata kwako, ila userious wa ndoa, userious wa mahusiano serious hakuna pale. Kwa sababu mtu ambaye yuko serious na wewe, yani hawezi akajificha, atakupa kila kitu, atakuonesha kwa kila kitu na atataka kila mtu ajue. Lakini pia hata kama mwingine asikuonesha kwa kila kitu, wengine anaweza kuonesha kwa kila kitu, lakini aje akugeuke na asikuoe. Lazima pia na hicho kitu kisiwe ni kigezo cha kusema basi kwa sababu amenipeleka nyumbani, amenitambulisha kwa ndugu zake, basi yuko serious. Kwa sababu wapo wengi, wanawake wengi kila siku na wakochi wameshapelekwa kwa ndugu, wameshatoa hata mwingine mahari kidogo, lakini hakuna ndoa wala mwendelezo wa aina yoyote. Kitu cha tatu, unashangaa hakuna mwendelezo unaoeleweka, hakuna mipango, hakuna mazungumzo juu ya hicho kitu. Yaani ina maana mwendelezo wa kusema sasa tunatoka point A kwenda point B, tunaenda tunaenda, hakuna. Ni mtu ambaye mara yupo hayupo, mara muda mwingine mmechati, muda mwingine hakuna, mara muda mwingine apotee wiki, akija mnazungumzia maswala. Yaani unakuta stori zenu za kawaida, mnatoka wenda wapi, sijui guest gani, sijui mapenzi fulani, sijui chakula gani. Yaani mazungumzo yanazungukia vitu ambavyo havihusiani maswala ya kuja kwa wote au kuishi kama mume na mke. Lakini cha nne na cha mwisho, unashangaa anabadilika. Muda mwingine anakuwa na hasira au anakutolea maneno makali, au muda mwingine anabadilika sura, hata ule ukaribu anauondoa pale unapoonesha userious wa kuhitaji ndoa. Inapotokea hatua kwamba ukaonesha ile serious, yani kuna kipindi unamgusia masuala ya serious kwenye ndoa, unashangaa ataanza kukwambia hao bana unaongea sana, oh niko busy, oh mara muda mwingine asipokee simu, oh muda mwingine akatie mawasiliano, au kila mmoja aishi maisha yake. Yani kuna vitu ataanza kuonesha. Ukiona hizo ishara zote anakuonesha, zile ishara sio kusema oh mara tu basi amefanya. Anafanya kwa makusudi na kwenye akili yake inakuwepo, ili akutengenezee mazingira gani, kwamba kwanza usitishe mipango na maneno na mawazo yoyote yaliyokuwa yanahusu ndoa, ili kama ni kuzungumza anahitaji mzungumze kawaida, mfanye kawaida, kama ni kutoka mtoke kawaida. Lakini inapokuja issue serious, Unashangaa mtu anabadilika, anageuka, hakuoneshi ushirikiano, hakwambii, lakini kuna vituko vituko ataanza. Ukiona vile vituko vituko, hiyo ni taarifa ya wazi kwamba ni mtu ambaye anakupotezea muda. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Sijui mwenzangu naitwa nani, nawapenda sana. Asante kwa kuendelea kushiriki na kuwa wanadarasa wa darasa hili la Johannes John. Na mimi nawapenda sana. Na tamani kama huja subscribe basi subscribe, share, like, comment ili watu wengi sana waweze kupata mafunzo haya ambayo yatabadili maisha yao na historia za maisha ya mapenzi. Lakini nataka nikukumbushe, unahitaji ushauri wa moja kwa moja, basi usisahau tutafuta pale juu ya video, kuna namba zetu za ushauri, mwisho zinaishia 95. Lakini pia nataka nikukumbushe jambo, unahitaji vitabu juu ya kumrudisha ex wako kirahisi, kupona maumivu ya mapenzi, kupata ndoa kirahisi au kumteka akili mpenzi wako kwenye ndoa. Basi tutakusaidia na maisha yako lazima yawe ya thamani. Vitabu hivi tutakusafirisha, tutakutumia kwa njia ya simu, vipo kwenye mfumo wa soft copy duniani kokote ndani ya dakika 2 au ndani ya dakika 1. Ukishalipia shilingi 3,000 kwa kitabu kimoja, lakini ukisema uchukue vyote vinne utalipa shilingi 5,000. Tutakutumia kokote kule uliko duniani ndani ya dakika 1 tu. Maisha yako lazima yawe ya thamani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.